Ukimwoji nini mambo ya mama haya, sema hapana, niko na wewe lakini ninajua sitadumu na wewe. Na huyu mtu anatengeneza mazingira ya kuishi na mtu wa aina hiyo, kwa sababu mpango wa huyu mtu ni wa muda mfupi sana. Tamko lako linaashiria kilichomo ndani. Wakati naendelea kuongea maneno haya, unaweza ukasimama kwa miguu yako miwili. Naomba uelewe na ujue namna ambavyo unaweza kuongea na mtu ambayo aliyoko juu yako, mtu unayelingana naye na mtu aliyeko chini yako. Lugha za ukali juu ya watu walioko chini yako zinaweza kusababisha kukataliwa, zinaweza kusababisha kundi ulilonalo likakukataa kabisa. Leo kuna watu huduma zimeharibika, wakati wana akili zinafika mwisho, mtu anakuwa amechukia. Shida ni tamko. Tamko ndani linaweza likawa na lugha ya uchawi ndani. Ni maneno gani yanayotoka kinywani mwako unapoongea na watoto wako? Kila wanapokutazama, wakati mwingine wanaomba ufe ili wapate amani. Shida iko kwenye matamko unayotoa juu ya watoto wako. Imefika wakati mama ameamua kutengeneza kikundi, watoto wako upande wa mama. Shida inakuwa kwenye matamko unayoyaongea. Mama amefika wakati anaona kinga ya kujilinda ni kupanda sumu watoto. Familia imekuwepo vikundi viwili. Kuna kundi ambalo liko upande wa baba na kundi liko upande wa mama. Tamko linaweza kwa marafiki, lakini kwa maneno unayoyaongea wale watu hauko pamoja nao tena. Mungu akusaidie. Nataka sasa ninapoweka maneno haya katika anga yako, kuna matamko ambayo ulitamkiwa na maadui zako, lakini bado yale matamko walipoyaongea yalikuwa kama ya kawaida, lakini ni kama ikafika wakati yakaleta madhara. Waliongea kama kikundi cha watu wa kawaida, wakazungumza. Kila ulipopita ulisikia habari zako, hautakaa uolewe, lakini unashangaa kabisa roho ya kutoolewa inakufuatafuata. Kila ukimpata mchumba anafika wakati anakuacha. Kuna nguvu ndani. Wakati mwingine walikaa wakafanya mipango yao wakakamilisha. Tamko linaashiria kile kilichokwisha kukamilika. Ni unabii. Wao wanatoa unabii kwamba huyu mtu lazima tutammaliza na lazima.